Yani chief editor. Kupitia gazeti hilo, Mwalimu akisaidiana na Mkapa waliweza kueneza siasa za propaganda za chama cha TANU. Pia Nationalist na The Standard yaliunganishwa na kuwa Daily News, ambalo Mkapa alikuwa mhariri wake mkuu wa kwanza mnamo Aprili 1972. Baadaye mwaka huo wa 1972 Mwalimu alimteua Mkapa kuwa mwandishi wake binafsi, na Mkapa anasema ilibidi amfuate Butiama kuanza kazi, kwani Mwalimu alifanya uteuzi akiwa likizo huko. Kazi hii aliifanya kwa muda wa miaka 2. Katika kipindi hicho alifanya kazi kwa karibu na katibu wa rais Joan Wickens, na alikuwa akiambatana na Mwalimu katika mikutano hasa ile ya nchi zilizokuwa mstari wa mbele wa ukombozi wa kusini mwa Afrika. Mwaka huo huo Mwalimu alimwambia aanzishe shirika la habari la taifa Shihata, na alikuwa mtendaji wake mkuu kwa miaka 2. Aliteuliwa kuwa